Siku ya jana nilikuwekea story hapa kuhusiana na Diamond kuposti picha ya mtoto wa P-Funk Majani kwenye akaunti yake ya Instagram. Unafahamu bidada anaitwa Patricia, au sio? Na baada ya Diamond kuweka hiyo picha, comments kama unavyoelewa zilikuwa ni nyingi sana, wengi wakianza kudhani pengine ni mpenzi wake, kwa sababu unafahamu Diamond yuko single na hajamtambulisha mtu yoyote yule. So from nowhere tu kuonekana na posti picha ya mtoto huyu wa P-Funk ambaye tunafahamu ni mrembo sana, na kwa hicho ambacho alikiandika ama kuweka tu hiyo emoji akionekana kwamba anashukuru na vitu vingine kama hivyo, wengi wakaanza kudhani kwamba yawezekana kuwa pengine anataka kumtambulisha kama mpenzi wake. Lakini cha kushangaza ni kwamba sasa hivi ukienda kwenye akaunti ya Instagram ya Diamond, hiyo picha haipo tena. Ni kwamba ameifuta ama ameamua kuiondoa kwa muda, kwa sababu kuna option vile vile ya kuachieve post kwenye akaunti ya Instagram. Ukifanya hivyo ina maana unaiondoa tu kwa muda, watu hawaioni, ila wewe una uwezo kuiona au unaweza ukaifuta kabisa. So yeye hatujui amefanya lipi, ameifuta ama ameiondoa kwa muda, kwa sababu ukienda kwenye akaunti yake sasa hivi huwezi ukakutana tena na hiyo picha ambayo aliposti jana. Na wengi wameanza kuongea mengi huko mtandaoni wakidhani kwamba pengine P-Funk kampiga mkwara Diamond, kwa sababu unafahamu P-Funk ni mtu ambaye hapendi mchezo mchezo. Wasanii wengi ambao wameshafanya kazi na P-Funk watakusimulia the way ambavyo legendary huyu alivyo, au sio? So ukienda sasa hivi huko wengi wamekuwa wanaandika hizo habari mtandaoni, pengine kwamba Diamond atakuwa amepokea mkwara kutoka kwa P-Funk, that's why ameamua kuiondoa hiyo picha kwenye akaunti yake ya Instagram. Anyway, hakuna anayefahamu chochote zaidi ya Diamond mwenyewe ambaye aliiposti hii picha jana na leo Jumamosi ameamua kuiondoa kwenye akaunti yake ya Instagram. Na of course amemuongezea followers wengi sana huyu bidada, kwa sababu jana kabla ya kupostiwa na Diamond alikuwa na followers 36,000, ila sasa hivi ukienda kwenye akaunti yake ya Instagram kuna zaidi ya followers 76,000. So ni kama mara mbili amepata hapo baada tu ya Diamond kumpost kwa hayo masaa kadhaa kwenye akaunti yake, followers wengi sana wameenda kwenye Instagram ya Patricia. Na hata sasa hivi ukienda kwenye akaunti yake ya Instagram, by the way, ameweka post mpya. Nimekutana na comments nyingi sana, likes nyingi sana, watu wakimuita mke wa Diamond na vitu vingine kama hivyo. So mashabiki wa Diamond ni kama walikuwa wameshapata furaha ama wameanza kuona sasa kumbe Diamond anataka kutafuta mrithi wa Tanasha, ama anataka kuwatangazia mwanamke wake ambaye aliwaahidi kabla ya mwaka huu kuisha atafunga ndoa. So hivyo wengi walishaanza kudhani kwamba Patricia pengine ndo huyo mwanamke, lakini hayupo tena kwenye page ya Diamond. So hatufahamu ama sielewi nini ambacho Diamond aliamua kukifanya, kwanza kumposti na kuamua kufuta hiyo picha. Wewe una mtazamo gani? Unadhani kweli P-Funk atakuwa kampiga mkwara Diamond Platnumz au Diamond kafuta tu kwa mapenzi yake? Niambie hapo kwenye sehemu ya comments kitu gani ambacho unakiwaza baada ya Diamond Ijumaa kuweka picha ya mtoto wa P-Funk kwenye akaunti yake ya Instagram, alafu Jumamosi amekuja kuifuta ama kuiondoa kabisa kwenye akaunti yake. Share mtazamo wako alafu subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.